Hii ni Celeb Africa TV. Usisahau kwenda kusubscribe kwenye YouTube channel at Celeb Africa TV, platform zote, mitandao yote, Facebook, Instagram na Twitter at Celeb Africa TV. Mimi ni Official Mariam. Usisahau kwenda kunifollow kupitia ukurasa wangu wa Instagram kwa kuandika official_MariamTZ. Siku ya leo nimekuja kupiga story na C9 Kanjenje. Twende ukatazame. C9, wewe ni producer ambaye umefanya kazi za wasanii wengi sana, ambapo tumekuona umefanya kazi na Shilole, umefanya kazi na Christian Bella na Malaika Band pamoja na msanii AT, yani wasanii wengi kiufupi. Tuambie ugumu ama changamoto ambazo unazipata wakati wa kufanya kazi na wasanii.
Changamoto ni kubwa kwa sababu kwanza unakutana na kila msanii na tabia zake na kila msanii na vitu vyake ambavyo anavipenda, lakini pia katika watu wote niliofanya nao kazi na kila mtu na mziki wake, yani wote wafanye mziki ambao unafanana, unaona. Kwa hiyo inabidi lazima ni change kadiri na msanii alivyokuja na mziki wake. Kwa hiyo changamoto kwangu mimi inakuwa kubwa kwa sababu inabidi nibadilike badilike. Yeah.
Yeah. Wasanii wa kike wamekuwa na wasanii ambao hawawezi kukaa kwenye game kwa muda mrefu sana. Tumekuwa tukiona ni wasanii ambao wanakuja na kupotea, lakini Lady Jaydee kwa upande wake amekuwa ndo msanii ambaye amekaa kwenye game kwa muda mrefu sana, na kipindi kilichopita alikuwa anatimiza miaka 20 katika muziki wake wa Bongo Flava. Tuambie, unadhani kwa nini wasanii wengi wa kike wanakuwa wanapata changamoto, na ukiwa kama producer, ni producer ambaye unafanya kazi na wasanii wengi wa kike, changamoto zipi ama wewe kwa mtazamo wako unaona ni kitu gani ambacho kinapelekea kwa wao kuwa wanafeli katika muziki wao?
Mimi kwa upande wangu kikubwa naona kwamba wasanii wengi wa kike wakishaingia kwenye mapenzi serious wanakuwa wanashindwa tena kufanya mziki kwa sababu wanamziki wanakuwa na mambo mengi sana yani. Kwa hiyo akichukulia yuko na mtu serious, mtu hapendi, utakuta mpaka saa 4, saa 6 usiku bado yuko studio, kirudi nyumbani wamegombana, kirudi hivi wafanya nini. Kwa hiyo akiingia tu kwenye mapenzi serious, basi anakuwa tena mziki hawezi
Kwa nataka kutuambia wasanii wa kike wasiingie kwenye mapenzi.
Yani inabidi wapate watu ambao wanaelewa wanafanya nini, kwa sababu nahisi wengi hawafurahishwi na vitendo ambavyo vipo. Lakini kwenye mapenzi tu kawaida ipo hivyo, mtu umechelewa kurudi, mara leo umekumbatiana na nani, kesho umekesha wapi sijui. Mapenzi hawezi kudumu. Kwa hiyo na yeye pia anatetea mapenzi yake.
Okay. Kwenye kazi zako ambazo umewahi kufanya na wasanii wengi, mtu ambie labda ni msanii gani ambaye anakupa changamoto sana ukiwa naye studio?
Kama nilivyosema awali kwamba changamoto kwa kila mtu, lakini watu wa bendi sana napata changamoto kubwa kwa sababu ni wanamuziki halisi, yani kila mtu anajua kupiga chombo, kila mtu anajua kuimba. Unaona? Kwa hiyo nikiwa nafanya nao kazi nakuwa napata nao tabu kwa sababu kila mtu anataka ingiza idea yake, huyu atakuletea idea hii, huyu atakuletea idea hii. Kipande hata kama kapiga kizuri yeye atakiona kibaya, ameimba vizuri lakini utaona yeye anaona kiko vibaya. Kwa hiyo wasanii wengi wa bendi ndio wanapata nao shida sana.
Lakini C9 inasemekana kwamba wasanii wengi ambao wewe umebahatika kufanya nao kazi, endapo tu watatoka kufanya kazi na C9, wasanii ambao wanakuwa wanapotea, muziki wao unakuwa sio mzuri, wanakuwa hawasikiki. Kuna ukweli wote kuhusiana na hilo?
Hamna ukweli sana kwa sababu wengi wametoka kwangu wamefanikiwa, kwa sababu hata ukimwangalia Gigi mimi ndo nimeanza, yani mimi ndo nimemshika mkono nimwambia sasa inabidi ufanye mziki, yani katika mziki ndo utakutambulisha. Unaona? Lakini kazi ambazo yeye katoka zimemtambulisha sio kazi ambazo mimi nimefanya naye. Kwa hiyo sio kwamba mtu akitoka kwangu ndo basi tena, hamna.
Hapo unazidi kutuaminisha kwamba kuna ukweli ndani yake, kwa sababu Gigi sasa hivi hafanyi muziki kivile, yani amekuwa ni msanii ambaye hayupo kabisa kwenye muziki. Lakini ukimuongelea kama Christian Bella pia amekuwa ni msanii ambaye amefanya muziki, lakini kipindi hiki amekuwa amekaa kimya. Isha Mashauzi imekuwa hivyo hivyo, iti hivyo hivyo. Tuambie siri iko wapi kiasi kwamba ukitoka tu kwa C9 lazima muziki wako utakuwa unasumbua? Ni vitu gani, ama unahisi kuna wakati unafanya nao kazi kuna vitu huwa unawabeba sana kiasi kwamba labda producer mwingine hawezi kufanya nao kazi vizuri?
Kiukweli kuna kitu, yani tuseme kuna vitu vipo vinategemeana, unaona? Kwa sababu mimi nafanya kazi kwanza, sio kufanya kazi tu nimepiga nimetoa, mimi nafanya kazi kwanza kiroho. Yani kwamba lazima nimshibe mtu kwanza. Nikishamshiba mtu na mimi nimeelewa na yeye kanishiba, tutafanya kitu pale kiroho. Unaona? Kwa hiyo vitu tutavyopiga vitakuwa na hisia, yeye atakuwa na hisia na mimi na mimi nitakuwa na hisia na yeye. Kwa hiyo tunafanya combination nzuri, unaona? Kwa hiyo Kama ningekuwa napiga tu yeye anakuja anarekodi anaondoka, basi hatuwezi kumechi, unaona. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafanya kwa moyo mmoja toka moyoni, na wenyewe walikuwa naona, kwa hiyo na wenyewe walikuwa wanafanya kwa moyo mmoja. Labda kwingine combination yao haijawa nzuri sana. Yeah.
Kuna kitu gani ambacho kinaendelea kati yako wewe na msanii Shilole?
Hamna kitu, hamna issue yoyote, lakini tusifanye naye kazi yani kwa sasa.
Kwa nini yani huwezi kufanya kazi na Shilole, na yani wakati ilikuwa ni msanii ambaye mara ya kwanza ulikuwa ukifanya naye kazi, lakini sasa hivi haufanyi naye kazi tena na unasema huwezi kufanya naye kazi? Kuna siri gani ambayo ipo hapo katikati kati yako wewe pamoja na msanii Shilole?
Kikubwa ni kwamba masuala tu ya malipo. Unajua unapofanya kazi na mtu baadaye anakuletea, bwana nataka nifanye kazi hapa. Okay. Sasa hizi natakiwa ufanye hivi, uchangie studio au ulipe. Kwa hiyo kitu kama kile yani kimewakimbiza wengi sana yani. Tuseme kiujumla wasanii wengi wapendi, hawaoni kufanikiwa kwa producer. Wanaangalia sana kufanikiwa kwao wenyewe. Kwa hiyo kwao inakuwa rahisi wewe kukimbia, kwa sababu pia kipindi ushamfikisha sehemu yeye ana naniu. Yaani simu zinakuwa nyingi, anapigiwa sasa na maproducer ambao anataka atoke sasa. Bwana njoo ufanye kazi bure huku, njoo ufanye kazi. Kwa hiyo akiangalia akirudi tena kwangu namwambia hela, anahisi sijui nimemdharau au anahisi kwamba yani sielewi. Kwa hiyo yuko tayari akafanya kazi bure asikuchangie tena wewe ambaye mtu umeanza naye pamoja. Yeah.
Kwa hiyo ina maana Shilole kuna pesa ambazo unamdai.
Simdai pesa, lakini kuna kazi itakiwa tufanye. Nilimtajia pesa, nafikiri ndio hicho kilichomkimbiza.
Ilikuwa ni nyingi sana ambapo yeye hakuweza kulipa.
Ni malipo ya kawaida tu ya studio. Yeah.
Okay. Nilipata bahati ya kuzungumza na AT, msanii anayefanya mziki wa mduara. Akasema kwamba kati ya watu ambao wamekutambulisha wewe kwenye game, I mean kwenye kutengeneza mziki wa mduara, yeye ndo amekufanya wewe ujulikane kwa kupitia mziki wake wa mduara. Tuambie, tumepata nafasi ya kuzungumza na wewe. Kuna ukweli wowote kuhusiana na hilo swala?
Tuseme mpaka nafanya kazi na IT sijawahi kufanya mziki wa mduara. Kwa hiyo IT ndo nilikuwa mtu wangu wa kwanza kufanya naye. Lakini pia haikuwa ngumu sana kwa sababu napiga chombo, napiga kinanda vizuri, unaona. Kwa hiyo ni vitu ni kweli alinielekeza, kwa sababu ndio ilikuwa mara ya kwanza naingia katika muziki, na nilikwambia mimi nafanya kila aina ya muziki. Kwa hiyo alinielekeza baadhi ya vitu, lakini pia ilikuwa rahisi kwangu kwa sababu nishajua muziki pia. Yeah.
Unaweza kufanya kazi na AT?
Muda wote tunaweza kufanya kazi kama tutakubaliana vizuri, tutafanya.
Sasa hivi kumekuwa kuna wimbi la producers wengi sana kuingia kwenye mziki. Tumemwona Mensen Selector, tumemwona Manuota japo hajajiintroduce rasmi kama anafanya mziki, lakini sometimes huwa anaimba na anaingiza sauti zake kwenye baadhi ya nyimbo za wasanii ikiwemo ya Lady Jaydee ya Haya. Kwa upande wako tutegemee kukuona kwenye mziki ama bado utabaki kuwa studio kwa ajili ya kuproduce ngoma?
Mimi kiukweli hata kama nitafanya muziki lakini sio kwa ajili ya kurelease, kwa ajili ya kutoa public. Nitafanya kwa sababu tu ya mimi mwenyewe kusikiliza, labda na familia yangu. Lakini kila producer ni mwanamuziki, ni mwimbaji, kwa sababu ni yeye ndo anatunga melody kila kitu. Kwa hiyo producer ni rahisi sana kuimba. Lakini kwangu mimi sitarajii kutoa nyimbo yoyote, wimbo wote.
Unazungumziaje wale producers ambao unakuta wanatengeneza beat kali kinoma, kwa hiyo anaona nikimpa msanii ngoma yake itaenda, kwa hiyo bora mimi mwenyewe niingie studio nifanye kazi ili ngoma hii itembee nikiwa imetengenezwa chini yangu mimi mwenyewe?
Mimi nachoweza kusema wengi tupo maproducer, yani au tuseme kila mtu yupo kwa ajili ya mtu mwingine. Unaona, usifanye kitu kwa ajili yako mwenyewe, itakuwa haujajisaidia kitu, umeelewa? Kwa hiyo ile ni tamaa kwangu mimi, naona tu ni tamaa, kwa sababu nikifanya kitu kizuri nikimshirikisha na mwenzangu tunakuwa, unaona, kwanza utakuwa umemfaidisha msanii, pengine alikuwa hana issue yoyote, umemtoa, amefanya kazi nzuri, anaanza kufaidika, lakini na wewe pia umejitangaza kwa kupata kazi nyingine nyingi. Lakini ukifanya mwenyewe utakuwa bado, kwa sababu idea ile ile uliokuwa nayo ile ile utafanya ile ile. Kwa hiyo akifanya mtu mwingine, vitu vingine vitakuwa vimeongezeka, itakuwa nzuri zaidi. Lakini kama mtu ameamua kuimba pia producer afanye tu, haikatazwi, haikatazwi.
Okay.
Ukiwa kama producer na maproducer wengine, mnahisi nafasi ambayo mko sasa hivi, level ambayo mko inastahili nyinyi kuwepo hapo au mnatakiwa muwe juu zaidi? Kwa sababu tunaona baadhi ya wasanii ambao mnabahatika kufanya kazi nao, mnawatengenezea beats, wanakuwa wanafanya vizuri sana, wanaingiza pesa nyingi sana. Vipi kwa upande wenu kama producers?
Kiukweli hatuendani na mapato ya kazi ambazo tunafanya. Tuko chini sana kipesa, yani kimalipo tuseme, hata kujitangaza pia, kwa sababu mtu pengine anaweza kuja kufanya kazi, mnataka mtoboe wote. Mwisho wa siku kazi ikishatoboa, hata kumention tu bwana anafanya interview, bwana nimefanya kazi kwa C9, nimefanya kazi kwa Money Water, yeye pia anashindwa. Pia pesa hajatoa. Lakini mtu kama huyo show anapata katika show moja anaweza kulipa milioni 3. Lakini bado akirudi anaweza kupoza tena 50, 20,000, anataka tena mfanye kazi, unaona? Kwa hiyo ni kitu ambacho hata mimi sasa nimeshtuka, ndio maana sasa unaona kwanza nipo kimya na najireset. Yani kwamba nijue nianze vipi sasa, nifanye nini, mikataba. Kama mtu anataka kufanya kazi, basi tufanye kazi kwa makubaliano, kila mtu afaidike kwa kile kitu ambacho amekifanya. Kwa hiyo maproducer wengi hatupati kile kitu ambacho tunatakiwa tupate.
Kuna kitu ambacho amekizungumza ni kikubwa sana, ambapo unakuta kuna baadhi ya wasanii mnafanya nao kazi, hasa wasanii wachanga, unakuta unagundua kipaji cha msanii, unaweza ukamwambia labda tukiingia studio ukifanya kazi itakusogeza kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini yule msanii anapofika hatua fulani, ile kumention tu mimi kazi yangu bwana nimefanya kwa C9, mimi mtu alionisupport kanishika mkono C9, inakuwa ngumu. Unadhani ni kwa nini wasanii wengi yani wanakuwa na hiyo tabia? Lakini vile vile unaweza ukatuambia labda ni baadhi ya wasanii wapi ambao labda ushawasaidia, ushafanya nao kazi, afu mwisho wa siku wakienda kwenye interviews kwenye nini hawa mention C9 kabisa?
Siwezi kuwataja, lakini wasanii wengi wanafanya vile. Kama nilivyokuambia, msanii hapendi sana maendeleo ya producer 90%. Kwa hiyo lakini pia kitu kingine ambacho kinawafelisha pia ni wengi wao kuto kujiamini, kwa sababu anakuja kwako anafanya, utakuta amelipa hii moja. Hapo unasema kuto kujiamini kwa sababu kwamba bado anatafuta nyimbo nzuri. Unaona? Kwa hiyo anatafuta wimbo mzuri upo. Kwa hiyo kulipa zile kazi zote ni shida. Haya, sasa kafanya nyimbo 5, ametoa wimbo mmoja kwa producer mmoja, kafaidika. Kwa nini asichangie hata kidogo kwa ule wimbo mmoja achangie? Lakini roho mbaya tu za wasanii wenyewe. Yeah, hawapendi, yani sijui wana nini. Hawako kiroho kama maproducer. Producer yani yuko tayari kumsupport mtu ili mpaka atoke, lakini msanii akishatoka hakumbuki tena.